فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema mimi binafsi iko mali ya wazee wetu imeandikwa wakfu miaka mingi sana. Sasa wazee wote wameshakufa, tumebaki watoto na tuko 17 wa kike na kiume. Suala, je, hii mali ya wakfu urithi wake ni kama vitu vingine, wanaume wanapata zaidi ya wanawake au inakuwa ni tofauti? Jawabu ni kwamba kama tulivyowahi kusema kwamba kauli ambayo inategemewa na maulama wetu kwamba wakfu una hukumu ya wasia, kama ilivyokuwa wasia hauthibiti kwa warithi, basi na wakfu vile vile unapewa hukumu hiyo kwamba hauwezi kuwekwa kwa ajili ya warithi, kwa sababu warithi wana haki yao katika mirathi. Kwa hivyo mtu kama anataka kuweka wakfu asiwaekee wanaomrithi, ikiwa ni watoto au wengineo. Hiyo ndio ambayo inategemewa na maulama wetu na ndiyo ambayo inatolewa fatwa. Kwa hivyo ikiwa wakfu huu wamewekewa watoto wa mwenye kuweka wakfu, basi wakfu hiyo katika fatwa ni batili. Ni batili kwa maana inatakiwa irudishwe katika mirathi, na kwa hivyo hawa watoto inawafalia kugawana hiyo wakfu pamoja na warithi wengine kama wapo, ikiwa mfano kuna wazazi waliobakia ambao wanarithi, basi itarithiwa na warithi wote wa huyo walioweka wakfu kimirathi, kwa maana watoto wanaume naam watapata mara mbili kuliko watoto wanawake. Lakini ikiwa hawa ambao wapo sasa hivi si watoto wa mwenye kuweka wakfu, lakini wajukuu, kwa mfano, ikiwa wakfu wamewekewa wajukuu, basi wajukuu kama wapo watoto, wajukuu hawarithi. Kwa hivyo inakuwa ile wakfu inathibiti. Kwa hivyo ikiwa walikuwepo hasa hivi ni wajukuu na hii wakfu wamewekewa wajukuu, inathibiti. Au waliwekewa watoto lakini hawakuirithi, wakaibakisha mpaka wao wakamalizika, hao watakaobakia ikiwa ni ujukuu au wa chini yao, itawathibitikia kama ni wakfu, kwa sababu wao si warithi. Na kwa ajili hiyo inategemea vipi imeainishwa katika wakfu. Ikiwa imeambiwa wanawake wapate nusu ya wanaume, itakuwa ni hivyo, madamu wao si katika warithi kama tulivyosema, na wakfu imethibiti kwao. Vinginevyo kama haikuainishwa watagawana, yani sawa sawa kwa mujibu ilivyosema ili wakfu, kama wagawane wote watagawana sawa sawa. Wallahu aalam.